Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Aliyekuwa mkuu katika kitengo cha kukabiliana na ufisadi nchini John Githongo ametaka uchunguzi wa kina kuhusu sakata ya Eurobond kufanyika. Githongo amesisitiza kuwa fedha hizo zilizotolewa kama mkopo zinatakiwa kulindwa. Githongo alisema haya katika warsha moja iliyohusisha washikadau katika sekta ya uchumi hapa jijini Nairobi.
Some of the statements that government officials have made with regard to the Eurobond and foreign debt have been confusing.
What happened is that the government raised $2 billion in June. And as you've heard, this money was credited to an offshore account towards the end of June 2014. According to the Auditor General, the first drawdowns were on 3rd of July. And there was two of them, one to repay the syndicated loan, 604 million, which is about 53 billion shillings, and transfer to the budget of 394 million, which is 35 billion.
How do we spend 2.75 trillion to give us confidence that whoever is making those decisions is aware about these numbers, and if they're aware about these numbers, they're fair to Kenyans to disclose sufficiently, that they are concerned, or that they understand that Kenyans want some, not only increased disclosure, but to understand that there's some coherent story around how Kenya's debt policy is managed.
Na naibu wa rais William Ruto amewataka mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a na gavana wa Kiambu William Kabogo kuweka tofauti zao kando kwa manufaa ya wakazi wa Thika. Tofauti zao zilisababisha soko la Makadara kufungwa na kusababisha uharibifu wa vyakula. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Siku zote wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo huumia. Vyakula hivi ndio hasara wanayokadiria wachuuzi katika soko la Makadara, kaunti ya Kiambu. Tofauti za kisiasa kati ya mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a na gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo ndio umesababisha haya yote na hata kumkaribisha naibu wa rais William Ruto kuingilia kati.
Na hata hii gavana ya Kiambu inaonekana nikipatiwa bure, mimi nitakataa tu, nitasema hapana, mimi siwezani na hii lakini mambo haya yote Mungu atatujalia ili tutafute undugu, tutafute urafiki, tuweze kujenga Kenya hii pamoja.
Ruto aliwataka wawili hao kufanya kazi kwa pamoja ili kuwafaidi wakazi ambao kila mara hufika hapa katika soko hili kujitafutia mkate wao wa siku badala ya uhasama na siasa za malumbano. Tofauti hii imesababisha kesi mahakamani ambapo wawili hao wametakiwa kutofika katika soko hili. Hii ni kutokana na uharibifu uliotokana na cheche za maneno kutoka kila upande. Inadaiwa genge la watu wasiojulikana walitekeleza kitendo hicho. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Na familia moja mjini Nakuru imefadhaika kufuatia kuzuiliwa kwa mwili wa mmoja wao kufuatia kushindwa kulipa deni la hospitali la takriban shilingi milioni 18. Marehemu Fredi Nyaigero alifariki katika hospitali ya Karen, kaunti ya Nairobi, alikokuwa amelazwa kupokea matibabu. Hii hapa taarifa kamili kutoka kwake Kamche Menza.
Maombolezi hata tunaweza zika tu bila maombolezi juu tumechoka.
Mary Nyaigero amesalia kuishika picha ya marehemu mwanawe ambaye alifariki, lakini kuupata mwili wake kwa maziko ndiyo ngoma. Mwanawe marehemu Fred Nyaigero aliaga dunia katika Karen Hospital alikokuwa amelazwa.
Walituambia ni pancreas ndio iko na shida. Baadaye tena walirudi tena wakachinja mara mbili akiwa du bado wa ICU. Wakasema hiyo kitu yenye walipakisha imeosa, watatoa yote sasa.
Alilazwa Agosti 4 na kufariki tarehe 6 mwezi uliopita. Siku zote hizo alikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU, na gharama ya tiba ikafika shilingi milioni 18. Familia ilijaliwa kupunguza deni hilo kwa shilingi milioni 1.07.
Jana tarehe 6 alifikisha tena mwezi tangu akufe, na nishaenda huko karibu mara tatu kuwaomba kama wanaweza kubali wanipee mwili. Sasa wanasema wanataka hizo pesa. Sasa hii pesa milioni 16, mimi sioni kama hii pesa itapatikana. Wakiona huruma wanihurumie, wanipee mtoto nikuje nishike. Masista zake wengine wameenda hospitali wamepata mahali sasa. Sasa imekuwa kama ni ugonjwa kwa nyumba juu hatupati usingizi, hata chakula hatukuli.
Nakaa tu mchana ikiisha hivi usiku hakuna kulala. Yaani ni maisha mbaya ngumu. Kama tungemaliza matanga, tungeanza maisha tena iendelee.
Mwito wao sasa ni kwa serikali na Wakenya kwa jumla, gharama ya hifadhi ya maiti inazidi kupanda.
Labda tu sheria itatumika, sioni. Siwezi kubali juu sisi mtu asikwagi nchi. Kimila yetu ni ngumu. Na hata mimi kama mzazi siwezi ona kama alikufa bila kuona kaburi yake. Nataka aenda asikwe mahali baba yake alisikwa.
Marehemu amemwacha mjane na watoto watatu. Wapo majirani ambao wameanza kujaribu kuinusuru familia hiyo kwa kiwango wanachoweza.
Jana niliweza kuandikia kamati ya seneti kuhusu afya. Niliwaandikia barua na nikawaeleza waweze kuitisha ile breakdown ya ile bill ya Freddy na pia waangalie kama ilikuwa kwa haki.
Nikitaka kupewa, wakitaka kunipatia mwili mpaka niende kwa advocate niandikane bila nitaweza kulipa hiyo milioni 16 kila mwezi, ndio sasa watupee mwili tukuje kushika
Sam Nyamwea, msimamizi wa fedha hospitali ya Karen, amethibitisha akieleza kuwa upasuaji na kuwekwa katika chumba cha ICU kwa miezi mitatu ndiko kulikoleta gharama yote. Kamchemenza, KTN News, kaunti ya Nakuru.
ili tuweze kushika.
Na shirika la kutetea haki za binadamu mjini Mombasa, Muhuri, hii leo limefanya hafla ya kuhamisha familia kadhaa mjini Mombasa dhidi ya kufadhiliwa na makundi ya kigaidi. Ripoti za hivi majuzi zinaonyesha kuwa kutokana na ukosefu wa ajira ni rahisi kwa vijana kuweza kusajiliwa katika makundi hayo ya kigaidi. Wanaharakati sasa wanaitaka serikali kuchukulia swala hili kwa uzito unaostahiki ili kulinda maisha ya vijana na vilevile kumaliza mkondo huu. Mkutano huo wa hadhara ulifanyika katika viwanja vya Makadara mjini Mombasa.
Wapi tumekosea na wapi watoto wamekosea. Mzazi mwelewe mtoto wako, na mtoto ndiye una haki yako. Mtoto ana
Uniambie watoto wamechomoa kina nani? Uniambie watoto wamechomoa ama hawajachomoa? Wamechomoa.
Kono ndi mano kuna vitete za kichata chata walitufukuza si vijana.
Na hatimaye muungano wa CORD umekuwa katika eneo la Kisumu kuhamasisha viongozi wa eneo hilo kuhusu mpango wa Okoa Kenya unaoshinikiza kufanyika kwa kura ya maamuzi. Wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, wamesema kuwa pana haja ya dharura wa Kenya kushirikishwa katika kura hizo ili kubadili baadhi ya vipengee vya katiba. Wakati huo huo, Raila Odinga amesema kuwa mawakili wake watamwakilisha katika kikao na tume ya kupambana na ufisadi inayomtaka kutoa maelezo kuhusu matamshi yake kwa sakata ya Eurobond. Na mtazamaji, tumefikia hapo kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ungana nami tuendelee na taarifa za leo mashinani kwenye KTN News. Jina langu ni Mary Kilobi.